Mpaka sasa hivi hali ya nchi iko vizuri katika utekelezaji wa sera za fedha pamoja na changamoto zilizopo. Benki Kuu imefanikiwa kufanya yafuatayo. Moja, Benki Kuu imeendelea kuhakikisha kuwa thamani ya shilingi haiyumbi. Hiyo ni pamoja na wakati mwingine kukutana na changamoto ambazo zinaweza zikatokana na mienendo isiyofaa ya baadhi ya wadau katika sekta ya fedha. Kwa mfano, pale tunapoona kuwa mabenki yetu yamepaki pesa. Mheshimiwa, kila asubuhi ni jukumu langu kuangalia pesa iko wapi. Kwa hiyo najua kila benki na ina pesa kiasi gani na inafanya nini na hizo pesa. Unapoona pesa imepaki na haifanyi shughuli stahiki, kwa mfano kutoa mikopo, hiyo ni dalili kuwa lolote linaweza likatokea na Benki Kuu lazima ichukue hatua. Hivi karibuni tulisimamisha baadhi ya benki kushiriki katika soko la fedha za nje baada ya kuona kuwa baadhi ya benki zimeanza kuleta madai ambayo yanaweza yakaathiri thamani ya fedha, na bila kufanya hivyo, ina maana pesa yetu thamani yake ingeshuka haraka sana.